Tunaingia sasa.
Bora tunaingia sasa.
Ingia huko mbichi.
Inaelezwa kwamba haya ni maelekezo ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, ndugu Aretas Lyimo, alielekeza kanda zote kuchukua hatua, hasa kwa Arusha kukutana na kundi hili la vijana ambao baadhi yao ni waraibu ambao wanatumia madawa ya kulevya, lakini pia baadhi ya vijana ambao wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, huenda wakawa wanatafsiriwa kama wanatumia madawa ya kulevya, kumbe hawatumii. Hivyo elimu hii inapaswa kutolewa kwao, hata vile ambavyo wanavionyesha kwenye mitandao ya kijamii vionyeshe uhalisia wa kuonyesha kwamba wao sio watumiaji wa madawa ya kulevya, kuliko kuonekana kama mkoa wa Arusha kupitia vijana wake ni wahamasishaji wa matumizi ya madawa ya kulevya. Huenda sio watumiaji, lakini sanaa yao wanaitumia vibaya.
Tuzungumze kwa pamoja, tuwafahamishe kuhusiana na madhara ya kutumia dawa za kulevya, madhara ya kujihusisha na biashara ya dawa ya kulevya, lakini vile vile kuwaita katika tiba. Na hapa tumekuja na wataalamu wa tiba. Serikali inatoa tiba kuu za aina tatu. Tiba ya kwanza ni sober house, ambazo Tanzania nzima kuna sober house 54. Kwa kanda ya kaskazini kuna sober house 24. Lakini vile vile tunatoa tiba ya vitengo vya afya ya akili, na hapa nimekuja na wataalamu wa afya za akili watazungumza, na tunatoa tiba ya methadone, ambapo vituo vya methadone vipo 16 nchini. Kwa kanda kaskazini tunavyo viwili. Tunayo Mount Meru Methadone Clinic, lakini vile vile tunao Bombo Tanga. Mount Meru ipo Arusha. Kwa jina anaitwa Shabani Miraji, ni afisa kutoka Mamlaka Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda Kaskazini, nasimamia upande wa elimu. Nazungumza kwa niaba ya Kamishna General Aretas James Lyimo. Mamlaka ya Kanda ya Kaskazini ni kanda ambayo imeanzishwa kwa mkakati maalum, ambao kwamba hii kanda ya kaskazini ambayo ina mikoa minne, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara, ni miongoni mwa mikoa ambayo kwamba inaongoza kwa matumizi na kilimo cha dawa za kulevya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika maadhimisho ya kupinga dawa za kulevya mwezi Juni mwaka 2023 alishauri kumshauri Kamishna Jenerali aimarishe hizo ofisi za kanda. Kwa sasa hivi tuna kanda tano: kanda ya kati Dodoma, kanda ya Ziwa Mwanza, kanda za juu kusini Mbeya, kanda ya kusini Mtwara na kanda ya kaskazini, ambayo hii inaongozwa na kamishna msaidizi. Na kwa muda wa miezi mitatu mpaka sasa, kuanzia Septemba hadi sasa, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tumefanikiwa kufanya operation zaidi ya 14 katika maeneo mbalimbali ya Arusha. Tumefanya operation Lesnoni, tumefanya operation Kisimiri, tumefanya operation Arusha mjini, tumefanya operation huko maeneo yote ya kuzunguka Arusha, Kilimanjaro. Na katika operation hizo tumefanikiwa kukamata magunia mengi sana ya dawa za kulevya. Kwa mfano eneo la Arumeru tulikamata zaidi ya magunia 237 na mbegu za bangi zaidi ya kilo 310 ambazo tuliteketeza kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo mamlaka operations zinaendelea, idara ipo macho, lakini vile katika eneo la elimu tumefanya mambo makubwa, tumeelimisha shule nyingi, tumeelimisha taasisi nyingi, tumevifikia vyuo kwa kushirikiana na TAKUKURU pamoja na shule za msingi na sekondari, na tumefikia maeneo mbalimbali. Sasa leo tupo hapa, tumefikia kundi la waraibu wa dawa za kulevya ambao tumekutana hapo, waraibu zaidi ya 150 tumekutana nao katika chuo cha Arusha Technical. Baada ya kuona taharuki baada ya kifo cha Ali Dangote, baadhi yao waliandamana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukaamua tuwakusanye kwa pamoja, tumewakusanya eneo hili na leo tumewapatia semina kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Waraibu waliokuwepo hapa zaidi ya 150 ni waraibu ambao bado hawajaingia katika tiba. Kwa hiyo tumewafundisha madhara ya dawa za kulevya, lakini vile vile tumewaita katika tiba. Na serikali ina tiba kuu tatu. Tiba ya kwanza ni tiba ya methadone ambayo inatolewa bure. Kwa hiyo tumewaita katika tiba na wote wameonyesha mwamko mzuri, wako tayari kuachana na matumizi na biashara dawa za kulevya ili tupate Arusha iliyokuwa clean, ili tupate nchi iliyokuwa clean, kwa sababu mapambano ya dawa ya kulevya ni endelevu. Serikali iko macho. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu yuko macho na anatoa fungu nyingi sana katika kuwatibu, katika kutoa elimu, katika kuendesha operation. Waziri Mkuu ambao ni kinara vile vile yuko macho, anatoa ushirikiano mkubwa sana. Waziri wetu katika wizara hii ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama yuko macho. Ofisi ya Kanda Kaskazini iko macho. Kwa hiyo hapa napoongea kuna operations zinaendelea maeneo mengine. Kwa mtu yeyote anayejihusisha na uhalifu wa dawa za kulevya tunamuonya, tukimkamata hatuna masiara. Lakini vile vile tunawapatia namba yetu ya bure ya 119. Kukiwa na jambo lolote Piga namba hiyo muda wote, taarifa zako zitahifadhiwa, hazitovuja na tutawashughulikia. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Miongoni mwa mafanikio ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini ni kufanikiwa kukamata madawa ya kulevya yakiwemo magunia ya bangi, kuteketeza mashamba ya mirungi, kukamata mirungi na madawa ya kulevya aina ya heroin. Huyu hapa ni daktari kutokea hospitali ya rufaa ya Mount Meru ambaye yeye anaeleza namna ambavyo hospitali hiyo imejizatiti kutekeleza adhima ya serikali ya kuwanusuru vijana ambao ni waraibu wa madawa ya kulevya.
Kwa majina naitwa Dr. Salum Said, mkuu wa kitengo cha kutolea huduma saidizi kwa waraibu wa dawa za kulevya aina ya methadone katika hospitali yetu ya mkoa wa Arusha, Mount Meru. Tatizo la dawa za kulevya kwa Arusha ni kubwa na likiongozwa na bangi, fuatiwa na pombe, lakini pia heroin, sigara navyo vinafuatia fuatia na mirungi huko nyuma. Changamoto kubwa kwa sababu ya mkoa wa Arusha imepakana na nchi za jirani ambayo baadhi ya dawa hizi ni halali. Kwa hiyo pigo au athari ya dawa za kulevya katika mkoa wetu ni kubwa. Kwa hiyo kama kitengo mpaka sasa tumeweza kuwafikia watu wengi zaidi ya 600. Sawa, kwa kipindi cha miaka miwili na miezi kama 10 mnaweza kuona. Kwa hiyo matibabu haya ni muda usiopungua miaka miwili. Sasa ukiangalia kama ni muda usiopungua na miaka miwili, lakini ndani ya miaka hiyo miwili umeshatimiza 600 na kitu, unaweza kuona ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo enrollment au usajili wa watu huko juu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na mimi ninawashukuru kwa sababu ya nafasi ya kuweza kutoa uelewa. Kwa hiyo ni chance kubwa ya wao na wao kupata fursa ya kujithatiti kwamba kujicommit kwenye matibabu.
Kwa majina naitwa Vincent Wenceslaus Moshi. Nimeanza madawa 2005, lakini mpaka na sasa namshukuru Mungu kwa sababu nilistop na wala sikwenda kwenye sehemu yoyote ya kutoa huduma. Ni Mungu alinisaidia na mimi kujikaza kinani kibinafsi nikaweza kustop. Na pia pili, tuna kikundi na wengi wao walikuwa nao ni pia ni miongoni mwetu kwa kutumia madawa, ila baadhi ambao wamebaki sasa hivi ni wa kuvuta bangi na pombe na mirungi. Heroin wameacha kiukweli, sio kwamba niseme wamepumzika, huo utakuwa ni uongo, wameacha.
Hao wanaeleza kwamba sasa baada ya elimu hiyo wataenda kuwa mabalozi wazuri wa kuitumia sanaa yao kupinga matumizi ya madawa ya kulevya na kuwa mfano mzuri kwenye jamii na kuihamasisha jamii iachane na madawa ya kulevya kwa wale ambao. Badimento ni miongoni mwa watoto tunasema, kwa sababu wao ndo watu walioshiriki wenye umri mdogo. Kuna watoto wa 4 hapa ambao wameshiriki. Badimento, mambo vipi?
Fulu kwa majina naitwa Badimento. Tumependa kuja hapa na tumepata elimu
Elimu ya nini?
ya kutani. Sisi tunataka tuje kuwa mabalozi wa mtaani, tunakataa madawa ya kulevya, mirungi, shisha, sisi tunapinga.
Napinga. Kwa hiyo mnataka kuwa mabalozi baada ya kupata elimu hiyo, si ndio?
Ndio.
Kwenye ile elimu mlioipata, wewe kitu gani ambacho umejifunza? Tukianza na Dingo. Dingo huyu Badminton yuko darasa la 3. Wewe Dingo uko darasa la ngapi na umejifunza nini kutokana na ile elimu?
Baba yenyewe tumefinish yenyewe la 7-1.
Umeshamaliza la 7?
Kwisha ni balaa. Baba kwanza yenyewe tunashukuru tu Mungu kwanza yenyewe tumepata tu hiyo elimu moja. Kwa sababu kabla ya kupata elimu tungejihusisha kule hiyo madhara yote ingetukuta.
Madhara ya nini?
Yaani mfano yeye kupata majali ajali road, si unaelewa manini? Kupata magonjwa magonjwa, kuumia mamguu mguu, kujikuna na maukurutunyo, si unaelewa? Makitu kama hayo ingetukuta, lakini kwa vile Mungu amesaidia tumepata, tumejifunza baba, na tunapeleka elimu kwa jamii na wao wajifunze.
Kwenye jamii wewe utaenda kuwaambiaje?
Baba tu wenyewe si lazima tu utawakumbushia kumbushia mazana kadhaa uliofundishwa na wewe. Unaambia yani hii inaathiri kwa kiasi fulani, hii kwa kiasi fulani, yani
Nini ambayo nini? Hii nini yani?
sio madawa kulevya sasa babako.
Bangi.
Yani bangi, cocaine, mavitu kama hayo.
Kwanza mimi nikataka kujitambulisha yenyewe ni Dogo Lim Mjuba. Ndo niko form 1 yenyewe, mwakani tunakimbilia form 2 hapo hivi yenyewe mbio mbio. Mimi kwa elimu iliyotolewa hapa hivi yenyewe Kwanza yani imekuwa na thamani kubwa kwangu kinyama yani. Kwanza ukiangalia situmii na vile kama ni gani tunaelewa tena. Lazima nasi tufikishe ujumbe kwa jamii kama tulivyofikishiwa sisi.
Okay.
Ili kujenga jamii bora lazima nasi tuwaelimishe kama tulivyoelimishwa hapa.
Kwamba
Wakikabwa kuyo baba.
Kwamba ni madawa kulevya ni hivi, kama ni gani yenyewe nguvu kazi zinapotea, ndio hivyo tena yenyewe majomba kufanya kazi ni uongo.
Kwanza nikaanza kujitambulisha, mimi naitwa Kimalboro, nasoma form 1. Mwakani kama vile vile form 2 moja moja tunasororoa mokomoko. Leo kitu ambacho tumejifunza hapo hivi ni kuhusu mambo ya madawa kulevya, athari zake katika jamii, na sisi tumekuwa mabalozi wa kwenda kuwasilisha yani kwa wengine mambo ya soba, yani madhara ya madawa kulevya, kwa sababu ni kitu kimezuilika katika jamii. Kwa sasa hivi ukimwambia mtu aache ni ngumu kidogo, lakini kwa jinsi tutakavyoelimisha yani athari na nanili mwanzoni, yani mwishoni, yani mabadiliko yani ya kuacha, nadhani ataelewa zaidi.
Safi sana. Badminton, unawaambiaje kina kaka, kina dada na watu wazima ambao wanatumia madawa ya kulevya, bangi, kokaini, mirungi?
Waache hiyo kitu kwa sababu hiyo kitu inakuwa siri. Kwa sababu tumepata elimu huko ndani, tumesikiliza vizuri.
Okay. Haya bana, hawa vijana na kaka zao tutaongea nao wawili watatu watueleze na wao sasa wanatoka na lipi baada ya kile ambacho wamekipata. Mwamba ni aje?
Ase ni fudu bana.
Uko sawa?
Niko good man.
Watu wakiwaona hivi wanaamini kabisa yani nyinyi ndio bange, bangue, cocaine au madawa kila kitu, yani chuga ndio yenyewe hapa.
Hiyo hamna ase. Hapa ni kazini tumekuja. Kwa hiyo hapo unavyotuona hivi tumevaa kikazi yani. Ila tukitoka hivi tunakuwa wastaarabu nini fresh, kila mtu anagusa kitabu, kila maisha yanaendelea.
Unazungumziaje kupata nafasi hii ya kupata elimu hii?
Kwanza tunashukuru taasisi hizo zilizokuja kutoa elimu pamoja na hizo asasi na nini na kila kitu.
Kwa sisi tulivyopata elimu kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wetu wengine ni vijana, kama unaona wale ni madogo, umeona. Kwa hiyo hata hii elimu ilivyotoka tulivyokuja nao hapa pia wamejifunza vitu vingi, na kama unavyojua mtoto pia ana uelewa mkubwa. Pia kwa upande wangu mimi kweli nimefresh kwa sababu mimi nitaenda pia kuwa ni mtu mmoja mzuri kwenye jamii, nitaweka historia pia, hususani pia kwa hii fursa tuliopata kwamba kuwa mabalozi, kweli tumefurahi. Na sisi hapa tunahakikisha kwamba hili swala bana tunalitokomeza, maana lengo letu sisi hapa sio sisi sio wauni, umeona hata tunavovaa, yani sisi hata tunafanya video tunaonyesha yale matendo ambayo kwenye jamii kuna watu wanayafanya. Yani lengo letu sisi ni kufikisha ujumbe, umeelewa? Kuna mtu mwingine akiona labda wao tunavyofanya hivi anaona kama sisi ni wauni, lakini hapana, sisi tunatumia hii sanaa yetu sisi kufikisha ujumbe kwenye jamii, tunaelimisha pia tunakosoa, umeelewa? Pia tunafanya sisi sanaa kama pia sehemu yetu moja ya kutupatia nini kipato, umeelewa? Pia tuna maintain muda kwa madogo wale, maana wanasoma na tunahakikisha sasa kuna muda wa kusoma na kuna muda wa kufanya nini? Kwa hiyo sisi kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutakuwa kielelezo bora kwa jamii anzia sasa tunapotoka hapa, umeelewa brother?
Tulikuahidi kwamba baada ya semina tutapata nafasi ya kuzungumza na Kizazi OG na Kenya yenyewe akiwa kama ndiye kiongozi, anatueleza kile ambacho wamekipata ndani na wao wanaendaje kukitumia kama elimu.
Tumepata elimu nyingi tu kuhusu na masuala ya bangi nini, sigara, madawa kulevya, kwamba ni mbaya, yani ni mbaya, ni mbaya, inaathiri ubongo, inaathiri ubongo, yani kitu kama hicho.
Kwamba ni mbaya. Kwa hiyo watu waache.
Tumeweza kupata elimu zaidi, na tutakaporudi tutawaeleza na wao, bwana, hii kitu iko na iko hivi na hii iko hivi na hivi.
Watu wasitumie.
Watu wasitumie, na ni marufuku kutumia madawa ya kulevya,
Ni mbaya.
Kuta unatumia kisongo.
bangi na sigara. Yaani ukikuta unatumia kisongo au gerezani.
Na madhara gani ambayo labda unaweza ambayo mmeelezwa kama vijana ambayo mtu akitumia madawa ya kulevya mmeona sio sawa?
Kwanza kimoja kikubwa ni kuathirika kwa ubongo. Ina affect ubongo sana. Kwa hiyo ubongo ndo kila kitu. Ubongo ukilala hamna mtu anaweza kafanya kazi, kwa sababu feelings zinakuwa sio hapo penye zinapotakiwa kuwa.
Inakomaza ubongo.
Watu walitarajia baada ya elimu hii wangeona umevua maski, labda ndo wangeamini kwamba umebadilika.
Hii Max sasa si logo yetu hii. Iko ndani ya logo, kwa hiyo haihusiani na hiyo na mada. Si unaelewa tena?
Kwamba hamtumiagi madawa.
Ya, si hiyo fedha hatutumii kabisa. Sisi ni watu wa kanisa. Hata kwa simu sikia tumegusa kwa baba watu. Tumegusa kwa yetu pale ni swafi kabisa.
Kwa hiyo watu wakiona mnavaa hivi wajue ni swaga tu.
Aisee ni swafi tu, wala hatuna shida.
Tamaduni ya nyumbani.
Tamaduni. Yaani tamaduni wala sio madawa wala sio nini.
Sio madawa wala nini.
Ni udambu dambu nini, utamu tamu nini. Mnapata vitu kama yote, vitu kama jaba, ni vitu ni rundo ni rundo ni rundo.
Hii ni utamu baba.
Yaani ni edede.
Yaani sio ukunga wala sio mayowe.
Sio ukunga wala sio mayo, ni utamu utamu kila saa, hamna mbaya na mbaya si ni mbaya yenyewe.
Mnaiambiaje taasisi ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ambayo imewapa nafasi ya kujifunza hili?
Kwamba tumepata elimu ya kutosha. Yani tumepata elimu ya kutosha na tutawapa elimu. Sasa sisi tutarudi kwenye mitandao ya kijamii tukiwa tumejipanga vizuri na kazi zetu. Unajua sisi ni waimbaji. Sasa tuna nyimbo nzuri nyingi za kuwapa watu ili tunawapa elimu kupitia nyimbo zetu. Kwa hiyo sasa yani hata tutawajibu kwa vitendo sana. Watu watufuatilie Kizazi OG kwenye mitandao ya kijamii, wa make sure wanatufollow TikTok, Instagram, kila mahali Kizazi OG, kwamba tunakuja kusumbua, yani kuwapa elimu ya kutosha.
Yaani tunakuja kufanya upako ndani ya Arusha.
Kuhusiana na kupingana na madawa ya kulevya.
Yaani tunakuja kutoa upako. Sema upako, yaani ni upako.
Upako kila saa.
Yaani ni kila muda muda, ni kila utamu tamu, muda udamu.
Yaani ni mautamu.
Baba. Baba. Tunaelewa tena. Imeenda. Maisha.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwaheri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.